Wengi tunafahamu kwamba msanii kinara wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang Harmonize amekuwa nje ya nchi ya Tanzania katika mataifa tofauti tofauti. Alianzia Canada, kwa sasa yuko Marekani na amekuwa akifanya tour zake ama show zake huko katika kumbi tofauti tofauti. Amewakumbusha watu jambo moja kwamba ikitokea wanajizima data ama wanajitoa ufahamu, wakumbuke kwamba kwa sasa Bongo Flava yetu ilipofikia siko pale ambako wengi walizania itabakia. Aliweka wazi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema, bila shaka ndugu zangu mmeshuhudia tangu nimeanza Canada kwenye tour yangu hatujakutana club wala show ya msanii mmoja kutoka Bongo. Anasema hatujakutana club na tumekuwa na show ya msanii mmoja kutoka Bongo zishaanza kufanyika kwenye open venues. Yes, Bongo Flava imekuwa na nafasi kwa sasa. Amesema Bongo Flava yetu imekuwa inachanua sana kwa sasa, na anasema nikiri tu kwamba nawashukuru sana watu wa Afrika Mashariki na Watanzania kwa ujumla, wote mnaoishi mataifa ya nje, Europe, USA, Australia na maeneo mengine. Mmekuwa na mabadiliko makubwa sana, mmebadilika sana. Kwa sasa mmeamua kutusupport ama kutunga mkono na kusupport vitu vya kwenu. Hii ni nzuri sana. Hiki ndicho kipindi sahihi cha sisi kujivunia ninyi kama ambavyo mnajivunia sisi. Asanteni sana, na kwa kweli nadhani kazi kubwa mmeiona. So huu ni ujumbe wa Harmonize akijaribu kutukumbusha ama kuwakumbusha baadhi ya watu. Unajua wanasema dunia saizi kwa uthibitisho bwana, eh? Dunia kwa evidences. Amekuwa akionyesha pia na yeye kwamba yes, ameenda katika nchi za watu, hajaenda kuzurura, hajaenda kushangaa, ameenda kufanya kazi, na ndio maana kitu alichokishare na sisi ni zile kazi ambazo kwa namna moja ama nyingine zimepatikana huko ama amezifanya huko. Na kingine ambacho amekisisitiza sana Harmonize ni kwamba zamani ilikuwa inajulikana kwamba tukienda kufanya show basi tutafanya show club ama tutafanya kwenye chochoro baadhi ya pub na nini bar, lakini safari hii imekuwa tofauti, wanafanya kwenye maeneo ambayo ni ya wazi, na hii umekuwa ni utaratibu wa Harmonize. Ni almost kila mwaka huwa anaenda ughaibuni kwa ajili ya kutangaza kazi zake, lakini pia kujitangaza yeye mwenyewe kisanaa na kuendelea kufanya poa zaidi, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa kumuunga mkono na kumtia moyo. Hongera Harmonize, hongera Konde Music Worldwide na wasanii wengine wote ambao wamekuwa wakiendelea kupush na kusukuma zaidi ili kuhakikisha kule ambako hawataki kuelewa nini tunakifanya waweze kuelewa ni kitu gani tulicho nacho. Hongera, na ni jambo zuri ambalo kwa kweli linatakiwa kuungwa mkono. Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Ni muhimu zaidi kutufuata Facebook kwa sababu tuna mambo mengi huko ambayo huwa hatuyaweki Insta wala hatuyaweki hapa YouTube. Kule kuna exclusive contents ambazo tunazipeleka Facebook peke yake. Kwa wale ambao bado hawajawa mwanafamilia wa Hatua TV, hujachelewa, subscribe kwenye YouTube channel yetu, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Tuendelee kufurahia zaidi ya watu 100,000 ambao tunafuatana nao kwenye ukurasa wetu. Hatua TV with you everywhere.